Oh yes, hii ni Kashinde Online, mimi naitwa Eugen Peter. Wiki mbili zilizopita kulikuwa na taarifa kuhusiana na mtu mmoja aliyevamia kiwanja cha mwingine kwa miaka takriban 20, ilikuwa ni Mbezi Africana, kuvunjiwa ghorofa lake la kifahari. Ilikuwa ni moja kati ya headline kubwa kweli kweli. Sasa karibu sana kwenye Kashinde Online. Una uwezo wa kutufuatilia kupitia Facebook, Instagram pamoja na YouTube, andika Kashinde Online. Ripoti ni mwendelezo kuhusiana na ndugu yetu yule ambaye alivamia kiwanja cha mtu mwingine kwa miaka takriban 20 katika eneo la Mbezi Africana, ambaye alivunjiwa ghorofa lake. Sasa ripoti ambazo zipo ni kwamba aliyevunjiwa ghorofa Mbezi amekamatwa na polisi, na ripoti inasema ya kwamba waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi amesema ya kwamba yule ambaye anadaiwa kuwa tapeli wa viwanja aliyevunjiwa ghorofa Mbezi Beach aliyejulikana kwa jina la Mahululu tayari jeshi la polisi limemkamata akiwa Dodoma na upelelezi unaendelea ili kufikishwa katika hatua za kisheria zaidi. Slaa amesema hayo akiwa katika kituo cha polisi Oysterbay, mkoa wa kipolisi Kinondoni, akizungumzia kuhusiana kwa kukamatwa kwa ndugu yetu huyu ambaye wiki mbili zilizopita alivunjiwa ghorofa lake. Sasa nachojiuliza ni kwamba wakati analijenga hilo ghorofa kibali alitoa wapi? Si alitoa serikalini? Alafu serikali sasa hivi ndio inamkamata.
Yule tapeli wa ardhi ambaye tulivunja maimarisho yake pale plot namba 2196 Mbezi Beach amekamatwa. Kwa muda mrefu amekuwa akirukaruka akitakiwa kuripoti kituo cha polisi, lakini alikuwa anafanya na shughuli nyingi Dodoma, lakini serikali ina mkono mrefu. Jeshi la polisi limemtia mbaroni Dodoma jana na ameshaletwa Dar es Salaam, yupo hapa na upelelezi unaendelea ili aweze kufikishwa mahakamani. Kama tulivyoahidi na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha wale manyung'unya na manyang'anyi wa ardhi wanafika mwisho. Kwa Watanzania wote, watu wa Dar es Salaam hasa ambao ardhi zao zimeporwa, tumeshafungua dawati pale chumba namba 303 Wizara ya Ardhi, wafike watoe malalamiko yao na tutayafanyia.